Karibu tena katika darasa la mahusiano, na leo katika mahusiano nazungumza na wewe kaka au dada ambaye ulitokea ugomvi fulani katika mahusiano yako na mwisho wa siku mkatengana, wewe na mwenzi wako kwa sasa mko sehemu tofauti kabisa, yaani mmeachana kifupi. Lakini katika kuachana kwenu bado kila mmoja anakuwa na matazamio ya kwamba je, mpenzi wangu bado ananipenda, atabadilika turudiane au ikoje? Sasa wakati unajiuliza maswali haya, kuna mambo 10 ambayo ukiyaona basi tambua kabisa mpenzi wako huyo bado anakupenda. Kwa hivyo kama utatenga muda kwa ajili yake, basi kila kitu kinaweza ikawa sawa, mkarudiana, maisha yakaendelea. Dalili zipi hizo? Jambo la kwanza kabisa, utaona bado anahitaji kuonana na wewe. Of course mmeachana ndiyo, lakini pamoja ya kwamba mmeachana, bado anapenda kupita katika yale maeneo ambayo wewe huwa unapita. Kama ulikuwa unapendelea kufika sehemu fulani, basi wakati mwingine anajichanganya na kaa katika sehemu hiyo, lengo tu aonane na wewe. Lakini kama mnafanya kazi pamoja kazini pale, basi atatengeneza mazingira ya aina yoyote ile ili mradi aweze kupata muda wa kuonana na wewe. Na anapoonana na wewe, basi kuna mabadiliko fulani huwa anayaonesha katika sura yake yanayomaanisha kwamba bado ana uhitaji wa kuwa na wewe. Hii ni dalili ya kwanza, atapenda bado muonane. Lakini jambo la pili, ataendelea kuonesha mahaba kwako na wivu. Kuna mtu huwa mnaachana, lakini unakuta anakuonea wivu isivyo kawaida. Ukisimama na tu na mtu inakuwa ni shida. Ukifanya hivi anakufuatilia. Unaweza kujiuliza kwa nini ananifuatilia? Kwa nini bado anaonesha mahaba kwangu? Ni kwa sababu bado anakupenda. Mmeachana ndiyo, lakini ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake bado ule upendo kwako upo. Kwa hivyo utaangalia kama kuna uwezekano wa kurudiana kutokana na makosa madogo ambayo yamefanyika pale, basi mnaweza mkarudiana. Lakini ukiona hivyo, ujue upendo ndani ya moyo wake bado upo. Lakini jambo la tatu, bado anaendelea kukusaidia kama kawaida. Hii huwa inatokea umegombana na mtu, lakini mara baada ya kugombana, kama unapitia changamoto fulani hivi, alafu unamtafuta siku hiyo, unamwambia bwana, dai nimekutafuta lakini na changamoto hii nahitaji unisaidie kama inawezekana. Bado anatoa sapoti kwako, anakusaidia kama ni fedha, kama msaada wa kimawazo, alafu kila kitu kinakuwa sawa. Ukiona bado yupo supportive kwako, maana yake ni kwamba bado ana lile tone la upendo ambalo lipo ndani ya moyo wake. Kwa hivyo anapata msukumo wa kukusaidia kutokana na upendo huo. Kwa hivyo na wewe sasa utaanza kuangalia kwa upimo yako na ufahamu wako ya kwamba huyu mtu nirudiane naye au la. Lakini jambo lingine utashangaa bado anakushirikisha katika mambo yake ambayo anayafanya, anakushirikisha. Unajiuliza hii ikoje? Tumeshaachana tayari, lakini bado akiwa anataka kufanya vitu fulani lazima akutafute. Wasamahani bwana kwa kutafuta, lakini kuna jambo langu fulani nataka niliendea sasa hivi, nifungue biashara fulani hivi, unanigia mawazo gani kuhusu hili hili hili? Yaani kuna vitu fulani anavifanya lazima akutafute, akushirikishe, umpatie walau mawazo fulani. Ukiona hali hiyo, maana yake bado ana utegemezi na upendo kwako. Kwa hivyo unaweza ukafanya maamuzi sahihi ambayo utayaona. Lakini dalili nyingine, bado anatunza ile tone ya heshima kwa upande wako. Kuna wakati unaweza ukaachana na mwanamke, lakini jinsi ambavyo anajiheshimu hadi unajiuliza, ina maana huyu mwanamke ameniacha kwa sababu gani? Au tumeachana kwa sababu gani? Unajiuliza kwa sababu ulitegemea akikuacha au ukimwacha basi atakudharau sana. Atatembea na wanaume wengine au wanawake wengine mbele yako. Utafahamu mengi kuhusu yeye mabaya. Lakini cha ajabu unashangaa mmeachana, lakini hata uchunguze vipi, unakuja kuambiwa bwana yule hana mtu yeyote sasa hivi, yuko tu yeye mwenyewe na Mungu wake, anafanya ibada hivyo. Anakuheshimu sana japokuwa tayari mmeshaachana. Ukiona hali ya namna hiyo, basi utambue upendo bado upo. Lakini dalili nyingine, bado anahitaji mawasiliano na wewe. Mmeachana ndio, lakini bado utashangaa na kusumbua, anakutafuta, anakujulia hali asubuhi, Mchana, mara umeshindaje, mara upo wapi, unafanya nini, umefanya hivi. Kwa hivyo unaona mawasiliano bado yanaendelea pamoja ya kwamba mmeachana, lakini haiwezi zikapita wiki, siku moja au wiki mbili au wiki hajakutafuta. Ukiona hali ya namna hiyo, basi utambue huyo mtu bado haja move on kwako, bado ana tone la upendo kwa upande wako na anakuhitaji pia. Kwa hivyo hizi ni dalili ambazo utakapoziona kwako na mwenzi wako, basi fahamu ya kwamba mmeachana, lakini upendo bado upo. Sasa nini ufanye? Jambo la kwanza, angalia uzito wa kosa ambao limepelekea nyinyi mkaachana. Wakati mwingine usije ukakurupuka kurudiana mwanamke au mwanamume. Angalia kosa kwanza lililopelekea muachane ni nini. Kuna makosa ya kawaida, labda alikudharau, labda alikufanyia kitu fulani mkakereka, labda akufanya hivi, yaani makosa ambayo yanasuluhika na mtu unaweza ukamuonya akabadilika, hiyo haina shida. Kama dalili hizi zipo, mnarudiana. Lakini kuna yale makosa makubwa, kwa mfano umemfumania, sio mwaminifu kwako, anaenda kuziniwa nje. Haya makosa yapime kwanza kabla hujarudiana naye. Nikwambie tu kweli, ni kazi sana kumrudia mwanamke ambaye amepata nguvu ya kutoka katika ndoa yake akaenda kuziniwa nje, alafu ukasema kwamba mke wangu atabadilika bwana, ngoja nimrudie. Hey, unatengeneza moto ambao hautauzima. Au unasema ngoja huyu mume wangu kwa sababu tu alienda kuzini mara moja nje na nikagundua kabisa amefanya uzinifu huo, basi nimemuonya amekubali kubadilika, hebu ngoja nirudiane naye. Sawa, lakini kabla ya kumrudia tafakari sana juu ya hayo makosa ambayo yamefanyika, kwa sababu kuna makosa hayatokei ghafla. Kwa mfano uzinifu, yaani usije ukasema kwamba nimemfumania mke wangu amezini, amesema ni bahati mbaya. Hakuna uzinifu wa bahati mbaya. It is a process, ni kitendo. Unaanza mawasiliano, anajua yuko na wewe katika ndoa, lakini anaanza kufanya mawasiliano na mwanamume mwingine, anatongozwa, anakubali, anaitwa, anaenda, akifika anaambiwa avue, anavua, na tendo linafanyika pale. Sasa huwezi ukaniambia hiyo ni bahati mbaya. Kila mmoja na mawazo yake, lakini depending on my thought ni kwamba huwezi ukaniambia uzinifu ni bahati mbaya hata siku moja, kwa sababu ungesema siji getoni kwako, sidhani kama ungetokea. Ungesema nina mume wangu, sitaki kukupatia namba yangu ya simu, sidhani kama yote angetokea. Ungesema mimi nina mke nyumbani, siwezi nikatoa namba yangu, sidhani kama hayo yangetokea. Yametokea kwa sababu tayari ulifanya initiation of the process, ulianzisha hilo tukio na ndio maana limetokea. Kwa hiyo kusameheana kupo katika mahusiano, lakini it depend on what causes, nini kimesababisha muachane, ndiyo kitakugea nguvu ya kwamba je, nirudiane naye? Na unapotambua sababu ilikuwa ni hii, je, there is a sign of changing, kuna dalili ya mabadiliko kwa huyo mwenzi wako ambaye unataka kurudiana naye. Anakuambia bwana, mimi nimebadilika, kuanzia sasa nitakuwa na wewe, sitafanya tena yale mambo. Of course unasema labda ni kweli amebadilika, lakini je, umepata muda kumchunguza na kutambua ya kwamba kweli amebadilika? Kubadilika ni kazi, alafu tabia ikishaingia katika damu ni kazi sana kubadilika, kama tabia ya umalaya. Yani hii usije ukadanganyika hata siku moja eti yani mimi nimefanya tu mara moja, naomba unisamehe, sitarudia tena. No, ukimsamehe leo anasema kumbe hili jamaa linanipenda sana. Kwa kuwa linanipenda, hata nikienda kuziniwa leo, kesho nikienda tena kuomba msamaha, hata nisamehe tu kama kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu tabia ile tayari imeshajenga katika nafsi yake. Kwa hivyo it's better to forgive, ni bora zaidi kusamehe, lakini usije ukaendelea kuishi na moto, utakuunguza. Kwa kusema haya, wewe ambaye umesikiliza makala hii, basi na imani kuna ujumbe mkubwa tu utakuwa umeupata, na kama utaufanyia kazi utakusaidia katika maisha yako ya mahusiano, Uchumba hadi kuendea ndoa. Darasa la mahusiano lipo kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo hapo. Njoo utajifunza vitu vingi sana. Kuna ada ndogo tu unalipia, alafu nitakuunganisha katika grupu. Humo utakuwa unapata mafunzo mengi sana ya mahusiano na imani hautatoka bure. Kuna vitu vingi sana vitabadilisha akili yako na mwisho wa siku utaingia katika mikono ambayo ni salama. Tutosheke kwa sasa, usisahau kusubscribe. Tukutane katika makala ijayo.